Zeche Zablon Philemon Chengula, ni muasisi wa Iringa Machinga Network, lakini pia ni msemaji wa shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania, yani SHIUMA. Jana tarehe 24 na leo tarehe 25, siku mbili hizi kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna taarifa au maandiko yanayoniandika mimi kwamba nimejiuzuru nafasi yangu hii ya shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania na kujiunga na Chama cha Demokrasia ili kudai katiba mpya. Naomba taarifa hizo zipuuzwe. Ni taarifa potofu zenye malengo ya kutugawa kwenye mifumo ya kisiasa na zenye malengo za kuchafua kazi nzuri inayoifanya shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania tukiongozwa na mwenyekiti wetu Masanja Matondo. Taarifa hizo sio za kweli, naomba zipuuzwe. Mimi bado nipo na shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania na bado mimi ni msemaji wa Machinga Tanzania. Kama mnavyofahamu, tumefanya kazi nzuri pale Mbeya. Nafikiri mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa Mbeya pale wanafahamu tumefanya kazi kubwa sana pale ya kuangalia urasimishwaji wa wajasiriamali wadogo maarufu kama machinga. Tumetoka pale tumeenda Mwanza, lakini tumetoka Mwanza tuko Dodoma, na mimi hapa tunapoongea niko Dodoma kikazi. Kwa hiyo mimi sijajiuzuru, hizo taarifa zipuuzwe, ni propaganda zenye malengo ya kuwagawa machinga kwenye mifumo ya kisiasa. Ukumbuke kwamba SHIUMA ina watu, ina wamachinga wengi zaidi ya milioni 1 na kitu. Kwa hiyo wanasiasa na watu mbalimbali wenye nia ovu ya serikali ya kuhujumu serikali au kuhujumu kazi za serikali dhidi ya wananchi wake wanaweza kutumia jukwaa hilo kupenyeza mambo yao ili waweze kutugawa. Kimsingi mimi niseme kwamba kwa nafasi yangu kama msemaji, naomba watu hao ambao wanaandika maandiko hayo wawe wazalendo, waunge mkono ili kundi hizi harakati za hili kundi za kujitambulisha dhidi ya serikali. Asitokee mtu kutugawa. Na nitoe wasaa kwa wamachinga, tusigawike, tusigawike kwa namna yote. Tukigawika serikali itashindwa kutusaidia kwa sababu haitatuona kama zamani ilivyokuwa haituoni. Kwa sababu kweli tulikuwa tuko barabarani, lakini serikali inatufikiaje? Tulikuwa hatuna umoja. Lakini leo tunakaa na wakuu wa wilaya, tunakaa na wakuu wa mikoa. Kama hivi mnajua, juzi tumefanya mkutano mkuu Dodoma hapo, waziri wa maendeleo ya jamii, ambayo wizara ambayo sisi ndio tumepewa dhamana ya kutulea, tulikuwa nao pale na rais akapiga simu, na bahati nzuri mimi nilikuwa nimeshika ile maiki pale wakati simu ya mheshimiwa waziri inaongea, rais anaongea live. Kwa hiyo mimi nipo napiga kazi na siwezi kuondoka leo wala kesho kwenye shirikisho. Mlinichagua 2018 chini ya waziri wa TAMISEMI Jafo wakati ule, na alisimamia ule uchaguzi. Tuko pamoja, tulieni viongozi wenu, bado tunaendelea kupambana kuhakikisha tunafanya mnakuwa wamoja ili serikali iweze kuwafikia. Ikumbuke kwamba ili kundi mnafahamu lilikotoka, limepata tabu sana. Kwa hiyo kuandika maandiko kama hayo kipindi hichi ambacho kundi linajipambanua kwa serikali, linajipambanua kwa viongozi wa serikali kwamba lenyewe linataka nini, ni kutaka kutengeneza ukuta kati ya machinga na serikali. Na sisi kama shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania hatuwezi kukubali mambo kama hayo yaendelee. Na nasema hapa kwa nafasi yangu kama msemaji, sisi kama shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania, wamachinga huko nje tunaongoza wamachinga wote, wenye dini na wasio na dini, Waislamu kwa Wakristu, vyama vyote. Kwa umoja wetu tumeamua kuunga juhudi za serikali za kutaka kuleta mabadiliko ya kiuchumi kama falsafa yanavyosema, twende pamoja kwa matokeo ya haraka. Na ikumbuke kwamba miaka ya nyuma serikali ikitaka kuonana na wanasheria ilikuwa inatumia umoja wao wanasheria. Serikali ikitaka kuonana na mainjinia inatumia umoja huu. Na sisi kama wamachinga kwa miaka mingi tumekuwa sio wamoja. Sasa tumeamua kuwa wamoja, kujenga daraja kati yetu na serikali. Asitokee mtu kulivunja hili daraja.